Mganga Makofi, asante sana kwa msaada wako, lakini kabla sijaendelea kuzungumza, nipatie unyayo wangu ulionichota pale wakati mimi nimeondoka. Baada ya hapo tuendelee kuzungumza, au uchague kimoja, usilete tuwe maadui. Na sio hivyo tu, kuanzia muda huu tunavyozungumza, mimi nakuhesabu kama adui yangu. Toka. Toka hapo, sio nashangaa.
Jamani, hichi kiti si cha Mwadawa jamani. Hapa kimefuata nini? Ina maana Mwadawa kakipata kiti chake?
Mariam, hata kama ikitokea nimekufa, basi nife kwa mapenzi ya Mungu na sio kulazimishwa na binadamu. Najua napitia adhabu ambayo sio ya kwangu, hivyo fanya kama nilivyokuambia, sawa?
Kaka, kwa nini unapenda sana kuzungumzia kifo? Haujui kama ukiwa unazungumzia kifo kila wakati unaweza ukaleta mikosi, ukasababisha kifo kikatokea katikati yetu. Na unafahamu kabisa sisi tupo kama macho, na kama jicho moja litakufa basi lingine litakuwa dhaifu sana. Mimi binafsi sihitaji kukupoteza, ndio maana nimekuahidi kuwa nitapambana na wewe kwa hali na mali. Yaani haijalishi kitu gani kitatokea, mimi nitakuwa na wewe. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na kuomba kakaangu, usije tena ukazungumzia hayo mambo.
Hisia zangu na akili zangu zinaniambia kabisa humu ndani anakaa Mwadawa, alafu kahamia sio muda mrefu. Yaani kupambana kote kule mimi na Mwadawa, baada ya mafanikio anataka ale raha mwenyewe. Hii inaonekana kiti kashakipata.
Kumbe huyu mjinga amerudi, alafu anakuja kunipekua.
Leo ndo nimeamini maneno anayosema watu kwamba sikio haliwezi kuzidi kichwa. Yaani Mfalme Selemani leo hii nataabika, sina pa kushika. Nyumbani moto, huku mtaani ndo jehanamu kabisa, yaani hapafai. Oh, nimechoka, nimechoka.
Wewe ina maana kumbe siku hizi wewe ni mchawi eh? Unachota huo mchanga wa kufanyia nini? Mimi sitaki kuamini kama wewe Mariamu ni mchawi. Haya sasa, unajua kabisa hii njia mimi huwa napita mara kwa mara, na sasa hivi hapa napita naenda zangu huko. Wewe unachota mchanga, unataka kuniroga? Mimi naongea na wewe unanitumbulia tu macho. Kiburi, unadharau. Sasa naomba unisikilize. Kwanza kabisa, wewe huwezi kuniroga mimi. Na cha pili, hili lazima nimfikishie kaka yako. Nitamwambia ukweli wote kama mimi nimekufuma huku unafanya ushirikina wako Mariamu. Mtoto mdogo, ushirikina tu. Haya, na sasa hivi hapa napita. Chota huu unyayo tena, uende ukafanyia ushirikina wako.
Mke wangu, inabidi tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Sasa hivi tumebaki wawili tu hapa nyumbani, wewe pamoja na mimi. Mariamu ameondoka, ameenda kwa kaka yake. Hii inadhihirisha kwamba kila mtu anapambana na ndugu yake. Ukiangalia kwenye eneo tunaloishi hatuna ndugu mwingine. Ndugu yako ni mimi na ndugu yangu ni wewe. Kuna mtu amenielekeza kwamba kuna mtaalamu sehemu, nikienda atanitibia hili tatizo langu. Na wewe unapoangalia hapa, nipo kwenye hali mbaya sana. Ninavyohisi muda sio mrefu sehemu yangu itaoza, alafu nitakufa na utakuwa mwisho wangu. Nakuomba mke wangu nisaidie, nipeleke hadi kwa huyo mtaalamu. Tukishafika na imani nitapona.
Sele, mimi binafsi natamani sana kukusaidia, lakini utanisamehe. Wema wangu unaweza ukawa ajali kwako. Kwa sasa naweza nikakusaidia, alafu baadaye ukaniteketeza. Ni jambo jema kama umepata mganga na unaenda kutibiwa. Mimi nakuombea kwa Mungu ufanikiwe. Umepona sawa na usipopona pia ni sawa, kwa sababu haya yote uliyataka wewe mwenyewe na mimi hayanihusu.
Pambana wewe mwenyewe.
Kwa nini unazungumza mambo magumu kiasi hichi? Mbona umebadilika ghafla? Nimekuomba msamaha, lakini bado unaonekana una vinyongo na visasi katika moyo wako. Usiwe hivyo. Hebu fikiria kwa jinsi unavyonijibu, unavyoninyanyapaa, eh? Kwenye hali yangu nilionayo ya ugonjwa. Siku ukipata matatizo, mimi nitakusaidia. Umefikiri kitu kama hicho? Mke wangu, acha kuwa hivyo. Hebu nisaidie, twende hadi kwa mtaalamu ili niweze kupona, lakini sio kunieleza unavyonieleza.
Mganga Makofi, naomba nielewe. Kwa nini kila siku nazungumza na wewe swala moja na hutaki kuelewa? Eh? Mbona huyo unayemtegemea wewe hajawahi kukusaidia hata siku moja, na mbaya zaidi ameishia kukudhalilisha tu. Kwa nini usinielewe mimi ninachokizungumza? Nielewe basi.
Mwadawa, mimi naelewa tafsiri ya maneno yako. Yaani ngonjera zote hizo unahitaji tu mimi nishirikiane na wewe. Sasa nikuhakikishie, mimi kushirikiana na wewe kamwe haiwezi kuwezekana. Haiwezekani leo, kesho na hata milele. Kama unajitapa umefanikiwa, huyo ni wewe, na kama nimedhalilishwa, huyo ni mimi. Sio lazima mapito yangu yawe mapito yako. Na haya magumu yote nayapitia, ikiwemo mimi kushindwa kuingia kilingeni kwangu, najua yana mwisho, yataisha tu na nitaingia, nitakuwa sawa.
Mariam, kama tulivyoanza kazi yetu mchana, inatakiwa usiku huu tuimalizie. Cha kuzingatia sasa, umeona huo mchanga? Nenda sehemu ambayo watu wanakusanyika sana, kaumwage. Au tafuta njia ambayo wanapita watu kwa wingi, mwaga, yani funika hivi. Baada ya hapo, chukua kifuu hicho, kimbia moja kwa moja mpaka ufike hapa bila kugeuka nyuma, sawa? Kwa sababu kadri ninavyozidi kukaa hivi, naona kabisa shingo langu litavunjika, maana linazidi kukakamaa.
Kaka, na vipi kuhusu Mwadawa pamoja na maadui zako wengine? Hawawezi kuniwinda kweli? Maana mimi naogopa sana. Yaani naogopa.
Mariam, mimi na akili timamu, kwa hiyo kila ambacho nakifanya nimeshapiga mahesabu zaidi ya 777. Kwa hiyo wewe nenda, sawa?
Kisado.
Mbona sauti kama ya Mwadawa? Na mbona sioni kitu? Atakuwa ananichezea mchezo. Na kwa nini anichezee mchezo?
Kisado. Kwani una shida gani? Eh? Mchana umekuja kunitafuta. Na huo ujio wako wa mchana nimeupata. Saa hizi tena unanitafuta. Unataka nini?
Wewe Mwadawa, kwani vipi? Unaniuliza au unanifokea? Mbona unaongea kana kwamba nimekukosea? Eh?
Kisado, hebu tuache kulumbana saa hizi. Hivi tunavyoongea hapa, Mariamu yupo njiani na kuna jambo anaenda kulifanya. Nifuate.
Mungu wangu, sina uhakika kama hapa nilipo ni sehemu salama, lakini najua kabisa kuwa Mungu hujawahi kumtupa mja wako. Naomba unisaidie ili niweze kufanikisha hiki ambacho kimenileta hapa. Hata kama ikitokea nimekufa, nitakuwa nimekufa nikiwa napambania haki pamoja na ukweli. Halafu nimekaa tu hapa najifikirisha, isije ikawa limwadawa limekaa huko linanyemelea nyemelea tu hapa. Acha basi nimwage haraka mchanga kisha nirudi nyumbani.
Pumbavu!
Mwadawa, punguza hasira, punguza jazba. Inavyoonekana huu mchanga umemwagwa hapa sio muda mrefu, yaani ni dakika chache tu, na huyo Mariamu hajafika mbali, hajafika mahali popote pale. Sasa basi tunatakiwa tumfuatilie, tumpate. Tukishampata ni ushindi mkubwa sana kwa upande wetu. Tusipoteze muda.
Kisado, wazo zuri sana hilo. Sasa tuhakikishe tunamkamata Mariamu asiweze kufika nyumbani kwao, na akibahatika kufika nyumbani kwao basi awe amepigwa zongo, yaani akifika tu afe.
Ni kweli kabisa Mwadawa, hilo ni wazo zuri. Tufanye tuondoke hapa, tumkamate, na akifika nyumbani kwao basi atafika mandetendete sana.
Kisado, haiwezekani Mariamu atakuwa na kitu, haiwezekani kabisa. Rada zetu zinasoma yuko mahali fulani, lakini tunafika eneo la tukio hatumkuti. Sio bure. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi tunavyoongea, tusifatane fatane. Kikubwa zaidi, inatakiwa tuwahi kwenda kuziba njia kuu za kufika nyumbani kwao. Wewe utaenda kukaa njia ya kushoto na mimi nitaenda kukaa njia ya kulia. Tuwahi bila kuchelewa.